Bonjour, bonjour tena. Leo tuko le 3, le 4 plutôt mars 2026. Hii message mutusaidie ifikie kila chef de groupement ama kila chef de quartier ama kila chef de village ama chef de localité, maki kila mtu mwenye iko na kazi kwenye M23 RDF kwenye inaoccuper, ikuwe ni hapa kwetu Goma, ikuwe ni Sud Kivu, Bukavu ama Masisi, fasi yote kwenye kukuka troupe kidogo kwenye aba banguruwe banaoccuper. Ni kuwakumbusha tu, nilitawakumbusha ba chef de quartier na kila mwenye ni chef kuanzia kunyumba 10 kupanda. Hii message tunaibafanyizia ni juu ya avertissement. Hii message munisaidie kabisa ifikie kila chef wote mwenye iko, ikwe ni hapa Nord Kivu ama Sud Kivu, ba chef benye bako sous contrôle ya M23 RDF. Hii message muibafikishie. Et puis na banaume yetu ba jeune garçon nabo basikie hii message yenye tunafanya mwi asubuhi. Mwenye hauisiki kama hauna kama unaisikia unajua kama mwenzako hana Android, mwambie naye umuexplique ajue nini yenye inaendelea, na ni message inahusika kila mkongomani wote aisikie. Bandugu yetu ba chef ba mumikini kwenye aba Banyarwanda basha occuper, tunawapatia angalisho tena angalisho. Tuishapata message za mingi sana jinsi muko na nyanyasa population ya kwenye munaongoza, surtout population ya Mumosho ngambo ya Bukavu, ngambo ya Sud Kivu. Bashefu munatatiza sana tena sana rahia. Mina sema bien Mumosho, bashefu munatatiza population sana tena sana. Musiwaze aseme sie bazalendo ama sie ba patriote hatuko na baona ama hatuna uwezo ama hatuna mamlaka ya kusema keno tufike kwenye muko na tuwarécupérer tufanye vya kufanya na nyie. Que ça soit ni Goma, ikwe ni mavillage Busanza hapa kwetu Goma, ikwe ni Busanza, ikwe ni Kabizo, ikwe ni Tongo, ikwe ni Mashango, ikwe ni Mweso, ikwe ni fasi yote Kichanga, ikwe ni wapi, ikwe ni Ngungu, ikwe ni Rubaya, ikwe ni sije niseme namna gani, ikwe make fasi yote, ikwe ni Buko, make partout kwenye mnajua keno tuko proche na nyie ba M23. Ikwe ni muvile ya Goma ndani, ikwe ni Mugunga CCRK, ikwe ni Kihisi, unaenda unafika Kabutembo, unafika Muja, unafika sijue wapi, muvile ya Goma tuko pale, tuko hapa na tuko na baelema partout muvile ya Goma, muvile ya Bukavu tuko na baelema. Maana kila mouvement yote, kila réunion yote yenye munafanyaka nye ba chef de quartier, ba nyumba kumi, ba chef de kila mouvement, kila couche yote, mujue kino tunakuwaka tuko na ba assister na tunakuwa tuko nafuata kila maongezi yenu na kila mawazo yenu. Kwa hiyo msiwaze keno ginsi nyie bamoya munajua keno munatrahir inchi, munaganya confiance kwa Banyarwanda be banatoka Rwanda banakuya tuvamia, na nyie munaibiwa zamu, bengine muko na CD, munaanza kuwa na panaka ma position ya na kujisha batoto yetu na kujisha banaume ya bazazi yetu kubaujisha mu M23 ke bakamate silaha batumikishe kinguvu. Nyie ba chef tulisemaka bien, tulisema kuko message yenye nilitoshaka mi komanda Bahati Eric, kuko message yenye tulitoshaka wakati yenye mimi nasemaka niko kiongozi mkubwa wa bazalendo. Alors wakati yenye mimi nasema sisemaki keno mie peke mimi nasema, mujue keno ni kitu chenye kinakamata ni province ya Sud Kivu ni province ya Nord Kivu. Mkwe najua keno ni message yenye ina concerne kila ba patriote na kila population ya muvile ya Goma pia vile ya Bukavu.
Paske chaîne yetu njo chaîne yenye inaunganisha bapatriote bote. Wakati yenye munaonekana muko maréunion, tuko na bashefu bengine benye banatupatiaka information, banatupatia pia na message, banatuambia que non, leo tulikuwa mkikao hivi, baliongea hivi, balipanga hivi, balifanya hivi. Tunakwaka na kila information yote na kila mouvement yote yenye muko nafanya. Alors munaenda pabaya, tunasema que non, munaenda pabaya. Tulikatala kusema que tutezi kuwa na barede tuwakamate tuwapeleke kumapori, tuanze tuseme que non na nyie tuanze tubaue, tuanze tufanye hiki na hiki. Tulikatala paske tulijua que non, bamingi muko natumika na M23 haiko kutaka yenu, muli amake muko chini ya ulinzi, muko mateka. Njo ginsi sie bengine tulijua que non, ginsi muko pale, bengine muko natumika nabo hamutaki. Tulipanaka numéro tukisema que non, kuko bashefu benye balituitaka na be banatuitaka bakutupatia kila mouvement yote na mipango yote yenye aba Banyarwanda bako napanga mu ville ya Goma. Tulitabambia hivi, tunawapatia avertissement ya mwisho. Weye shefu mwenye hauko na Twitter ama mwenye hauko nafanya nguvu yote usoutenir usapoti ba patriote ba bazalendo aba bazalendo bako pembeni pembeni yenu, ikwe ni ville ya Bukavu, ikwe ni hapa kwetu Goma, hamuko na tusoutenir kimawazo ama kiinformation kisituation, tupatie information ginsi iko natembea na kila mouvement ya aba batusi ginsi bako na travail mu ville. Na sie tuko na batu yetu mu ville, tunabainsistaka tu, tunabaonaka tuna macho tuone nyie mtasema nini, mtajicomporter namna gani. Mais kwenye inafikia sasa hii kunyamanza kimya, munaanza kamata pia kuingia muidéologie aba batusi, munaanza sensibiliser ba jeunes, munaanza pita nyumba kunyumba, muko na imbia bazazi que non, mwenye kuna bagarçons batano akamata pane batatu abakie na bawili. Ile ni système yenye balitumikisha Rwanda jo kurécupérer aba bahutu Rwanda, jo insi balibasensibiliser na mwenye nakatala balikuwa nabapeleka kukinguvu na kubaua na kubaua. Njo ginsi barecruter bahutu rwandais hapa kuanzia mu 2018, 2019, 2020, njo ginsi barecruter bahutu rwandais par force kubaingiza mu RDF juu ya kuyepigana wapi hapa mu Congo. Alors bana récupérer pia bana occuper pia budongo yetu ya bakongomani hapa mu Nord Kivu na Sud Kivu, na nye bana baingiza mu même idéologie, munaanza sensibiliser population yetu kukinguvu que non, mwenye kuna batoto tano apande batoto bawili batatu abakie na bawili munyumba. Mes chers frères, bale niko na bauliza wakati mnasasa batowe batoto batatu baende mu M23 RDF juu baende bapiganishe nani, bauane na banani? Weye chef, we peke swanze tosha kwanza bako ubatume baende. Weye peke swanze kamata arme na weye ukuye tupigane na weye. Jua nini mko naendelea danganya raia wetu na kudanganya population yetu? Tunasema hivi, tulijizuia sana kufanya massacre ya kukama, hatuwezi wa raia wetu. Tulikatala que non, hatuwezi penda damu ya mkongomani imwangike. Lakini kufatana na hiki kitendo chenye nyi ba chef munaanza fanya kusensibiliser ba population yetu kukinguvu que ba ingie mu M23 kufanya recrutement yenye ko silencieux. Nyie ba chef benye mko natumika na M23, kama hamutuite ama kama hamwanze tuma michango yenu kusoutenir wazalendo bebako pembeni pembeni hapa, ikwe ni pembeni ya Bukavu, ikwe ni pembeni hapa kwetu Goma, tunabambia mzuri kama tunata anza nyesha juu ya kubarécupérer nyie ba chef, na wakati tutakukamata hautatuambia que non ulikuwa natumika nabo kukinguvu na hakuna information ama message yenye ulikuwa natupartager kila mouvement yenye aba banguruwe bako nafanya kutuambia que non hapa balipanga hivi, balingia mu réunion hivi. Tuko na manuméro ya bashefu banatupatiaka masituation zabo na banatuambiaka kila kitu chote. Na mujue bien, mutusi ni mugeni, huyu mutusi wa Kinyarwanda ni mugeni, balikuya vamia nchi yetu na tuko na bapiga, bientôt batarudia kwabo. Mujue kama aba ba population bote wenye mushaingiza mu M23 kukinguvu kupitia sensibilisation yenu na kuwaonesha combien de fois gouvernement haitarudiaka tena pale, kuonesha combien de fois que non bazalendo hatutarudiaka tena hapa kwetu Mugoma ama Bukavu, hatutarudiaka mavili zetu.
Kupitia bale batu muko na mulikamata bakinguvu, mujua wakati aba muko na bafikisha ku centre de formation, bipande bishuke, bako narudia tena, bako na jirendre kwetu si bazalendo, bako na jirendre kwa FARDC. Na wakati yenye banafika bako natuambia keno fulani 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 njo mwenye alinsensibilizaka, fulani fulani njo mwenye alitukamataka kukinguvu. Tuko napata maelema zote. Jua kama haubadirike, kama hawanze changer, wanze tumikia nchi yako Kongo na kutumikia gouvernement yenye iko en exercice, yani Felix Antoine Tshisekedi, wanze kutumika kufaida yake. Jua kama bipande bishuke, tutakurécupérer na sasa tutakurécupérer, hatutakusambisha, hatutakusambisha kwa juu mwisha huwa ba population betu ba mingi sana, mwisha uisha raia mwenye munaona kino anatafanya contraire ya maneno yenu ya bujinga yenye mko nafanya, mko natumikishwa ndani ya na batusi, wakati yenye anakatala mko na bauisha. Tuko na kila kitu chote, tuko na mapreuve zote. Msishangale wakati tutaingia en action juu ya kwanza kuwarécupérer, ama kama tunakuacha wakati tunarécupérer tena mgini tunaanza babeba mumoya mumoya, paske hatuwezi itika ama hatuwezi tolérer hata siku moya nyie bajinga benye muko natumikia aba batusi mwanze maliza population yetu kuba obliger juu ya kutumikia Rwanda. Mujue kama bako na batumikisha bana batia pale, muone tu ni raha, paske munaona keno banafunga njia, hakuna nafasi ya kuingilia, hakuna nafasi ya kutokea, ba population yetu bako chini ya ulinzi, banateseka, hakupata sanfra hakuna. Nyie wewe juba banapatia ka fonction ka chef de localité, chef de groupement ama nyumba kumi, chef de quartier, unaanza tatiza na kugandamiza population yetu. Mes chers frères, hatutasikia tena, hatutakusikilia huruma keno huyu ni mushi wetu, huyu ni munande wetu, huyu ni munyanga wetu, huyu ni mutembo kama kabila gani huyu. Hatutasikia tena paske banasema keno rafiki wa adui yako ni adui yako. Heri mutumike nabo na muko na turenforcer pia si bazalendo, ubia muko na pana information, ubia wakati wanapanga kitu kibaya muna avertir ba population yenu chini chini, banaanza kimbia. Et puis message kwa jeune ama kwa banaume bangani na nguvu mu ville ya Bukavu na ville ya Goma. Tunasema hivi, mufanye nguvu yote. Mnajua kwenye bazalendo bako. Unachunga bakubebe kukinguvu pourquoi? Surejoindre bazalendo kwenye bako. Kama utaweza tumika na bazalendo, surejoindre bazalendo kwenye bako, waambie keno munioriente nifike kwenye FARDC iko, uingie mu armée ya FARDC upate matricule uanze tumikia nchi yako. Unapenda kila siku mko natumaka message, mtakuya tugombola siku gani? Bana tutesa hapa, bana tutesa hapa. Pourquoi hawezi tutana kwa natuambia keno utatufika kwa namna gani juu ukuye urejoindre FARDC ama urejoindre bazalendo juu kupigania nchi? Unachunga wakati batakukamata kukinguvu njo uanze lalamika keno balikamata kukinguvu. Et puis message kubale benye balikamatiwaka kukinguvu na M23 bebako natumika nabo, yani basoda ya M23 bakongomani, haijalishi kabila yako uko, unajua kama mie niko mkongomani niko natumika na M23. Tulipata message kuwa muvile ya Goma na vile ya Bukavu habatembe habapatie tena masilaha. Tulishapata ile message keno baba bakitusi njo bako napatiliwa masilaha wakati ya patrouille, na ni système ya kubamaliza kubauisha même mana mu ligne de front bakikongomani habako napatia masilaha, bako napatia muko kama 10 ama 20 banabapatia silaha mbili, bengine bote bako mikono vide banabatia mbele, muko sawa manani mabukie, manake muko sawa byambo banakutia mbele juu bakisha na mouvement yenu kitu muko anteni muko nakuya baba anzie kwa bapike masasi, wakisha piga masasi njo batusi ndio banatokea na masira banaanza défendre. Jua nini hamwezi elewa kino ni jega ni nyiko natumikiwa juu ya kuwamaliza nyi bakongole be muliungana na aba Banyarwanda. Jua nini hamwezi comprendre keno ni mutusi ni adui, mission yake ni kuwamaliza nyi ba peuple bantu benye muko munani muko natumikia aba Banyarwanda aba batusi ya Kagame. Jua nini hamwezi elewa kile kitu? Tunabaomba na nyie mufanye, unajua kama balikamata kinguvu, fanya tafutisha mwa yote tu rejoindre. Tunapanaka numéro zetu kila siku, tucontacte, tuite, piga moja mbili, nyemelea, fika kwenye tuko, ujilete we peke, tuungane. Kama hautatumika na si bazalendo na hatuwezi kuwa na besoin kutumika na wewe, tutakutuma ku FARDC uikale sawa raia, ama wende upate démobiliser, wende kwenye hakuna M23. Kwa hiyo tunajua wakati tunakukamata tunakurudisha kwenye M23 ingali batezi kuwa Kuya kwenye huko tutajua namna tutakuorienter ku FARDC. FARDC itakuprotéger, itakutuma kwenye kuna stahili uanze ukuwe protégé. Tunakatala vitu tuko napigana mulisha wa batu bantu wetu ba mingi, njo unaanza wakati wanakukamata kio mie bali nikamata kinguvu depuis zamani. Pourquoi hakujire hakukuyaka? Banakwambia que non, mtu anajirendre anajileta ye peke banamuwaka. Mes chers frères, tunaomba que non mutoke mu confusion. Hii message mufanye muifikishe kila chef wote kwenye M23 anaoccuper. Ni wenu Komanda Bahati Eric. Natawapatia numéro yangu ikwe kwa faida, ikwe kwa faida. Et puis ba diaspora bebako nje ya nchi, pourquoi munapenda vitu ya kuongelea sana bazalendo et puis mission yenu inakuwa sasa inataka ku décourager ama kudiviser ba patriote? Chenye tunahitaji, tunaomba ni unité, ni umoja, kuunganisha ba patriote kwenye bako tuju, si wote tukue kitu kimoya juu ya namna gani ya kupiganisha au Banyarwanda. Wakati yenye munaanza semer division, surtout ma message iko na circuler kuhusu honorable nani Foka Mike. Mes chers frères, musiibiwe zamu na mutusi, ni mujanja sana. Unapata message, ivérifier, ichunguze mbele ya kuipartager mu groupe ama mbele ya kuitumia mwenzako. Kwa hiyo kila mtu yako njo, kila mtu anakuwaka na roho ya uvumilivu ama roho ya kuchambua mambo. Sie wakati tunakamata media tuko napigana na silaha, tunakamata pia media ni juu tunajua que non njama ya mtusi iko namna gani, na tutasupporter kila kitu chote, paske tunapata kama menace aina na aina ya baadui bakutudanganya juu bajue kwa maposition zetu ziko, tunajua namna gani ya kuidentifier kila mtu. Hapana kupata ka message unaona wanasema se ona hivi na hivi, unaona Mabaki alifanya hivi na hivi, Mabaki ashakuwa mtu wa adui. Ale mara mwana unakamata ka message unakatuma mu group, unakatumia mtu, unakatumia mtu, uko napanda mbegu mbaya na kusemer division ya bongo kufaida ya mutusi. Kwa juu wakati yenye nani tuseme Simba za Mimani alikuwa anaaminia Mabaki, wakati anasikia que non Mabaki iko déjà adui, atamshakia hata muganye tena confiance na habataungana juu ya kupigana na mutusi pale, mutusi anapata njia ya kupenya ndani. C'est pourquoi mimi naomba kila mtu ama kila raia, wakati yenyewe unapata message yenyewe naongelea kiongozi fulani ya wazalendo, hapana kuipartager kama réseaux sociaux, ikamate wepeke umuombee, epu uite kiongozi fulani umwambie baétudier, bamujifunze, bajue eske ni kweli ama ni bongo. Tukue makini, mutusi iko nabadilisha leo na kesho, iko nabadilisha njama zake za kufaire diviser bazalendo, kutafuta kwenye atapenyea, kwenye ataingilia. Merci beaucoup, Mungu awabariki. Numéro ni ile ile, ni +243 98 38 28 149, +243 98 38 28 149. Ni wenu Komanda Bahati Eric, coordonnateur wa chaîne La Patrie ou la Mort ya wazalendo partout mu Nord Kivu pia na Sud Kivu. Tunasalimu kila viongozi wote wa shujaa benye banatika kukufia nchi yao kama wazalendo, pia na benzetu basoda ya FARDC tunasema courage, msichoke kwa juu sie bazalendo tuko nyuma yenu. Tunajua kama na nyinyi mko wazalendo, haijalishi mtezi kuwa badogo benye ni batraîtres na habako mu FARDC yako peke bako pia na mu bazalendo, kuko bafaux bazalendo be balikuwa créé na aba batusi juu ya kukuya tu infiltrer. Mais tunajua kama ba vrai patriote ba kwako. Tukikamata sawa mzee Yakutumba, tunakamata sawa mzee Foka Mike, tunakamata sawa mzee General Dominique wa hapa kwetu, shefu wetu wa mouvement SMC waza waza, tunakamata sawa ni ba mingi sana. Unajua kama tuko na wazee ba mingi benye ba patriote bakina mzee Mabaki, General Mabaki, tunakamata Jamari, tunakamata bon benzetu be bali ni ba mingi, muko ba mingi sana, siwezi weza bataya majina kila mmoja. Mimi najua kama mzee Simba za Milimani naye iko pale na bengine bote, maana kila mwenyewe anajisantika ni mzalendo wa kweli mwenye anapigania inchi. Antuka nasema courage, ni wenu Komanda Bahati Eric. Et puis kila mwenye kuna message ya kutupatia, mkwe na tuita tukwile ile numero yetu mimi nawapatia itufacilite kujua kila mouvement ya Banyarwanda banabeba mutu kukinguvu, bana massacrer mutu, mutu avertir, mutu ite, mutu ambie, tujue namna gani kufikisha message kwa sherehe ya yule. Asante.
Kuhusu message mwa venye tulipokea, tuliona bo hatuwezi penda keno tuipartage paske ni message yenye tunaona tena adui M23 au batusi bana changer méthode mofaso ya kudémoraliser ama kudiviser bapatriote yetu bawazawaza, paske message sana hii wakati yenye inafikia mzalendo mwenye hajue ama mwenye hayajua système ya aba Bahima Empire yenye bako natumikisha juu ya kukamata migini na kutafuta ku faire diviser batu, wakati wanaona batu wako ini ba habawezaki kitu, wakati yenye population iko nyuma ya ba VDP, wakati yenye ba VDP bako ini habawezi tuweza hata kidogo. Alors inaombaka watafute système gani yenye batapitia ndani juu ya kufaire décourager ama kudiviser ba patriote. Ni wenu Komanda Bahati Eric Colonel. Bo nikiwaza bami wanajua da sauti, wakisha sikia watajua tunasema naye mwiko naongea. Ni message yenye niko naongelea, tulipata information kuwa le premier à partir ma 4 heures ya asubuhi aba ba M23 RDF ase bali déborde mu ngambo ya Sud Kivu kule, ba déborde mu rivière mwa banaita Mushuva. Maake yenye iko kama Chivanga, kama karibu na Chivanga kubazi ya ICCN bitu ya sabili njoko bali déborde bakaelekea mu direction ya Bunyakiri njo kwenye bali déborde. Alors tulifanya vérification, balituambia kama yawezekana balipita kule bali watu ya M23, ni kweli balipita kule, bako kule. Alors cha kushangaza c'est comme si kama ni fo kama kinjo mwenye na déployer kule ama kama ni nini sijue, banafanya message abo abo tena bali batu ya M23 banasema kuwa Foka Mike njo mwenye alibapitisha, aliwapatia njia selon ile message. Alors banasema keno ba population bakwe vigilant juu ya Foka Mike. Et pourtant tunakuwa comprendre que no ni message ya M23. Nikizani banasema vya mingi mwile message parce que si hatuwezi partager ile message ya vile. Hatuwezi partager message sana ile parce que ni njama mwa hivi zenye adui wanatumikisha. Mkumbuke kama nyuma nyuma hapa Nanga lisemaka que no bientôt atadénoncer batu benye iko natumika napo. Alors sijue kama itiwezekana namna gani mtu mwenye anawafaciliter kuwapatia njia juu mufike ku objectif, tena nyie peke njo mtezi tosha message ya kusema kama mtu fulani njo mwenye iko na tufaciliter. Mes chers frères bazalendo bote, bapatriote bote, population yote ya Nord Kivu pia Sud Kivu ya Maniema, fasi yote mu est yetu kwenye si bapatriote tuko, mujue que no adui mission yake ni kufaire diviser batu. Adu mutusi atezi dévier, anadéborde, anakuomba njia, unakatala. Wakati yenyewe unakatala, anatafuta namna gani atezi pita hata fasi yengine, haezi kuambia kwenye alipitia, hapana. Anapita hata fasi yengine, anadanganya kuwa alipitia kwako, we njo mwenye ulimupatia njia, na anaonesha combien de fois que no uko na collaborer naye juu population na benzako ya kazi bakuchukie, maanake kitumaini isikuwe. Raia mwenye angelipatia Foka Mike information ubie mwenye ange mzalendo mwenye angelijogelea ya kutia nguvu fasi bojo kuatakia adui ana seki, kila mtu anaanza kuogopa mwenzake. Alors njo mimi nilikuwa naomba kila bazalendo bote wa ng'ambo ya Sud Kivu, hatuwezi négliger information, on ne sait jamais, hatuwezi négliger information, soit ni vya kweli, soit ni vya bongo, lakini che mimi nawaambia cho ni vya bongo, ni système ya adui, paske walitenter ile ya kwanza jinsi walifanya kuua nani komanda Mapenzi, après kuwa Mapenzi abo abo peke bakipana information mu niveau international na mu niveau national, bakipartager na ma preuve za mingi mingi. Nyuma mlipata résultat jinsi tulikuwa kamata adui mwenye ile infiltraka juu a exécuter mission na kila kitu chote mlivipata. Alors Mkuwe makini sana na message sana hizi. Wakati yenyewe unaipata, hapana kuipartager kuitumia mtu, ni kitu ya kufanyizia uchunguzi kenye tu. Nitaomba bapatriote bengine benzetu bote tukue ini. Kama unashakia mwenzako, unasikia mabako nasema mtu kibaya, hapana kupartager kuma réseaux sociaux ama hapana kudécourager wenzako. Mutumike nabo, tutumike shibote pamoja, mais tutajuana ni kupitia matendo yenye iko kuwanja ya mapambano. Hapana wewe uko mwaxe ya Walungu, mwingine uko mwaxe ya Kabare, unaanza pana information yenye unasikia maondi yenye unasikia kwa watu bako kama wapi, unaanza itia mkichwa na unaiconsidérer par rapport kusema que non, umjogelee uone iko natumika namna gani, eske ni kweli ama ni bongo. Mujue stratégie mingi ya adui, mujue stratégie mingi ya adui. Kama haiko vile, mimi nawaambia que non, hakuna cha tutafikia hako, paske nani jinsi mnajua bazalendo bote jinsi banazunguka ngambo ya Bukavu, banazunguka Bukavu, tukijiunga si bote pamoja, mimi naambia que non, vile ya Bukavu hamuna basoda yoyote be batezi fanya que non batezi pigana na sie, hapana, hakuna. Vile ya Bukavu tutezi récupérer mu minute. Alors wakati yenyewe bako naona ile unité tuko natafuta tuisha organiser na tuko mkimoya, ma message yabo ili balitante kichwa kudiviser watu ba population na bazalendo wenyewe basha comprendre que non, ni montage yenyewe balifanyaka juu ya kuseme batu baanze kukopana na kushakiana mwi lutte yenye tuko ndani, bana changer stratégie nyingine. Alors en tout cas nitaomba kila mtu akuwe makini sana, akuwe makini, hatuwezi négliger, mais hapana kuvitilia confiance sana. Ya muhimu ni kufuata mtu ujue que non iko natumika namna gani, eske ni kweli, eske ni bongo, vitu vya sana vile. Bengine wanasema que non, pourquoi faut kama ke yeye haongeake haezi sema, mais chef, ye ni politicien, que ça soit ni mzalendo sana sie, mais ye ni politicien, ye ananyamanza sana na si ni vitu vyetu tunaongea, mais sie benye tunajua deya njama ya mutusi na tunajua ma stratégie zake, sie ndio tutawezi kuwa naongea. Mais ile bina naambia que non, mkuwe vigilant. Kitu chenye mimi naomba na kitu chenye mimi natafutaka ni batu kukua unis. Mais adui mission yake, que ça soit kweni mwenzako mzalendo, kisha sikia iko na panda panda vitu wa kusikia sikia benye havina maana, paske ile kusikia ya nani ya ndugu ya mwenzetu nani Poposha alisibapatiaka masikio sana, paske alitumania sana huyu Sami mwenye anajita nani, mwanajita Kasereka, mwenye anajita Mshakosha Josue, alimupatia masikio sana, akimsikia alimwaminia sana. Mwisho na mwisho, kumbe alikuwa ni kibaraka ya M23, alitafuta afanye namna gani amumeze. Alors utezi kuliaminia mtu sana kuma informations anakupatiaka, kumbe iko na faida fulani yenye kuna tafuta nyuma yenye alitumiwa na watu ya Rwanda. Il faut kuwa makini sana. Merci beaucoup. Tutaendelea kuwa pamoja. Numéro ni ile ile tu, plus 243 98 38 28 149. Merci beaucoup. Mungu awabariki.